Kismart, wewe ni mtu mkubwa sana, mtu maarufu. Kwa nini nakuona unajichanganya mtaani kama hivi hao waliopita hapa sasa hivi, japo haupo kwenye ule msafara, lakini unapatikana mtaani, wakipita watoto, wakipita nani, kila mmoja anakusalimia, wakati mastaa najua huwa wanakaa maeneo maalum.
Hadija, nikwambie kitu kwanza, moja, ili upate stori nzuri za tamthilia yako, filamu yako, lazima ingie mtaani. Lakini wasanii wengi wakubwa, maproducer kama mimi wakubwa, wanaekti maisha ya kuekti. Mwisho siku wao wakiishiwa ndio wanaishi maisha magumu sana, ambao hata kwa 2000 wanashindwa kula na kuenjoy. Kwanza moja, wanatakiwa iangalia jamii yako. Unajua ukiwa star ni kama mbunge vile. Mbunge lazima ujue watu wako, maskini, matajiri, maskini, unaishi nao vipi, kwamba lazima uishi nao vizuri. Kwa hiyo lazima mimi kama mimi Chiba Kismart, story yangu nipate mtaani. Mimi nakula sambusa, mimi nakula buku, mimi nakula ugali dagaa buku, jelo buku, buku 500 pia naomba. Kwa sababu gani?
Kwa nini unajishusha kiwango hicho?
Sio kujishusha, napata story. Nikijiweka brand wataniogopa kupata ile story nyeti za tamthilia yangu, sababu mimi na malengo ya kutengeneza story za mitaani, story za kijamii, story ambazo zina mashiko. Ili upate story za kijamii lazima uingie mitaani, ujue nani anaumwa, nani anateseka, na nani anaishi maisha magumu, nani chula, nani sio chula, na nani ambaye Mario, nani sio Mario, na nani anatumika, nani sio tumika. Kwa story hizi zinapatikana mitaani. Wasanii wengi wanakuwa wamejikwaza. Kwa mfano, na msanii mmoja mkubwa
Usimtaje jina, tumuhifadhi.
anajitaja kwamba ni star ambaye ana maisha magumu, ana maisha mazuri, lakini wakati unajua yeye na bwana wake. Sio sasa maisha hayo hayapo.
Na mtazamaji, hapa ni mtaani kabisa alipo Chiba Kismart. Unaona maeneo kama haya na vijana wanacheza mpira pale kama hivi. Mtaani kabisa alipo Chiba Kismart, bodaboda zinapita, na ndio maana nikataka kujua kwa nini yupo mtaani. Kwa hiyo kumbe wengine wanaekti kama wenye hela,
Wasanii wengi Bongo Movie, haijalishi producer, msanii, tuna maisha magumu. Tuna maisha magumu sana.
lakini kuna kusaidiana, mmoja akikwama.
Kuna kusaidiana. Kwanza moja tu, viongozi wetu wenyewe hawathaminiwi. Mtu anatambulishwa msanii kuliko kiongozi wake. Leo nikuulize swali ya mtangazaji, mwenyekiti taifa na msanii nani mkubwa? Nikuulize wewe swali,
Naomba tumwachie mtazamaji kati ya nani na nani?
nani mkubwa? Nijibu kwanza, nani mkubwa kati ya mwenyekiti wa wasanii taifa na msanii, nani mkubwa?
Mwenyekiti
Sasa wakati mwenyekiti atambulishwa, anatambulishwa msanii,
pengine alijipanga vibaya au ratiba ilivyopelekwa kwa
ajipanga vibaya vipi? Ndio, no by the way, kama serikali yenyewe tu sisi inatutaka kipi? Nikuulize swali, kati ya katibu wa wasanii taifa au rais wa shirikisho la filamu Tanzania na msanii nani mkubwa?
katibu.
Katibu. Rais wa shirikisho la filamu Tanzania na msanii nani mkubwa?
Katibu
Rais wa shirikisho la filamu.
hadi rais,
Sasa kwa nini anatambulisha msanii? By the way, wasanii wako pembeni, viongozi wako pembeni, viongozi wetu sisi ambao sisi wanapata kama star.
ina maana hamkuwapa nafasi.
No, sio sisi. Kwa hiyo kumbe kwamba nimeelewa mimi kwamba hakuna mamlaka au hakuna kwamba thamani ya viongozi wa tasnia, kwamba msanii yote anaweza kufanya chochote kinachojua yeye, kwa sababu leo sisi tunaongozwa na vyombo hivi vitatu. Nikimshukuru mkurugenzi wangu wa bodi ya filamu Tanzania Dr. Kilonzo ambaye amenipa thamani kubwa sana, Dr. Mapana na Dr. Dolini. Lakini viongozi hao mimi na wao kwamba mimi ni star kuzidi mwenyekiti wangu taifa, kwa sababu mimi nataka tambulisho yeye kuzidi mwenyekiti wangu, kwamba lazima serikali iangalie kwamba ikawa kina huwezi kwenda bungeni umtambulishe msanii kabla ya mwenyekiti taifa, kwa sababu mwenyekiti taifa anajua wasanii wake. Sio umeelewa mwandishi habari?
Nimekuelewa.
Nimeumia kwa sababu